Naomba niwatangaze wagombea kama ifuatavyo. Ndugu Josephine Yusuf Baraga amepata kura 32. Ndugu Emmanuel David Manamba amepata kura 95. Ndugu Hamisi Chande Sugu amepata kura 122. Ndugu Joseph Anicet Lwamba, naomba tusikilizane jamani, naomba tusikilizane. Ndugu Joseph Anicet Mwamba amepata kura 460.
Mmemuona? Mmemuona? Huyu anaitwa Mwalimu Anicet. Hapana, sasa hivi ni mali ya wote. Mpeni ushirikiano. Nyinyi ni viongozi kwenye kata, mpeni ushirikiano, msaidieni kuhakikisha Mpanda inakuwa imara katika Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kwenye uchaguzi, narudia tena, mwenyekiti wangu, Mpanda isifie mikononi mwako. Ukaleta makundi, tutapoteza mitaa. Hilo ndio kwa kabisa. Ukaendekeza makundi, tutapoteza mitaa. Ukaendekeza makundi, tutapoteza kata. Ukaendekeza makundi, kura za rais zitapungua. Rai yangu kwako, nenda kajenge umoja ndani ya wilaya ya Mpanda. Nenda kajenge chama ndani ya wilaya ya Mpanda. Mkoa wetu wa Katavi, na mzee Msemi yuko hapa, mwenyekiti wa muda yeye, punga mkono watu wa kuona. Akiwa mwenyekiti, mzee Msemi akiwa mwenyekiti, mkoa wa Katavi ulikuwa mkoa wa 4 kitaifa kwa kura za rais. Watatu. Ulikuwa mkoa wa 3 kitaifa kwa kura za rais. Tumekuja uchaguzi wa 2020, mkoa wa Katavi tumekuwa wa 22 kitaifa. Kura za rais zilishuka mpaka Makareli akakosa ubunge wa viti maalum. Huyu hapa akakosa ubunge wa viti maalum kwa sababu ya kura za rais zilishuka. Twendeni tukajenge chama, na kujenga chama ni kupa ushirikiano mwenyekiti ambaye mmemchagua, na kujenga chama ni kutoa makundi. Mimi ni kweli hatuwezi kuendelea kushika nafasi hii ya 22 kitaifa. Lazima turudi kule mwanzo kwenye namba moja. Wabeja wanasemaga single digit, si ndio mwalimu? Ndio. Na Mpanda ndio mfano makao makuu ya mkoa. Sisemi Tanganyika wasifanye hivyo au Mlele wafanye, lakini Mpanda kama kitovu cha mkoa lazima tukajenge chama. Mpanda mjini tusipoteze mtaa hata mmoja.
Imekwisha. Nashukuru.